Kitu nilichokiona we kumbe Simba nyie mabo mabo maboya. Yes, madhe maboya ni aje?
Vipi?
Fit.
Leo mlikuwa mnatarajia ushindi huu?
Of course, why not? Tena huu mduchu mare.
Yanga
Tulitarajia tatu. Like yes.
lakini mnakutana nao Lake Tanganyika, wanasema kwamba wanajipanga upya sasa kwenda kuwa
Wakajipange wao na mama zao wazazi waliowazaa walioleta duniani. Sisi tuko tayari, tushajipanga toka kitambo.
Yanga hizi tambo mnazipata wapi?
Tambo tunazipata, simuona uwanjani mare, wewe ulikuwepo. Haujaangalia vizuri, hatujabeba wala ni na penalty yetu moja wametunyima. Sasa mimi nawaambia hapa tumewaparuza paluta tu. Wasubiria huko sasa tukawapelekea moto zaidi. Tarehe 20 na ngapi Kigoma? Tarehe 25 wapi? Nawaambia wana Yanga wenzangu kokote mkoani, anzia kudunduliza kuanzia sasa hii bus fare. Kodisheni magari. Kigoma ijue kwamba kuna ugeni umetoka Dar es Salaam. Mimi niko hapa, nitaondoka tarehe 20 na Kigoma changu. Wao wachawi walete wachawi wapi? Sisi tuko fit. Ukiangalia kwamba Mdosi amerudi. Eti jamani, Manji amerudi, kuna nini? Manji amerudi, kuna nini?
Sasa mpaka mpatie ina maana imerudi.
Itakuwa zaidi ya pale. Itakuwa zaidi ya pale.
Bingwa ligi kuu Tanzania bara sasa. Bado mpo nao, bado mbio za ubingwa zipo.
Kwa nini siwapo na kati sisi ni washindi tu? Oh, hujaona mpira tuliopiga leo? Ah, hujui? Auoni? Ah, mare umeona? Siwezi kuachana hiyo, tuendelee. Yes.
Mlango pembeni,
It doesn't matter goli la mzee mnani la Ilan, lakini goli letu sisi wana Yanga. Yes, of course. Yaani hata tungeingia tumepaa juu, hata tungeingia kichini chini, goli la kwetu na la wana Yanga. Kila mtu anapoenda kupigana anabeba silaha zake anazozijua. Wao walikuwa wanatuletega manyaunyau hapa. Sasa hivi hatujaona manyaunyau, si ndio? Kwa hiyo kila mtu na mbinu zake. Ni za kwetu. Na wasubirie huko. Wanaongoza nini bwana, tuacheni bwana. Wanaongoza labda sikiza, labda wanaongoza kwa Mungu kwa sisi.
Mimi naitwa Loi Hassan Chibile, naishi Dodoma. Jumatatu mida ya asubuhi nilipigiwa simu. Kidogo nikasikia Salama anasema, mi Salama nimeambiwa nikutaarifu na Vodacom umejishindia bajaji. Mimi sikuamini. Baadaye nikaingia kwenye peji yao Instagram ili tu nithibitishe hivi vitu ni vya kweli au matapeli, manake mimi hivi vitu siviamini kabisa. Mimi ni mjasiriamali mdogo sana, lakini pamoja na ujasiriamali wangu nimeamua kuweka huduma ya M-Pesa ili mtu anayeweza kuja kununua kitu chochote kama ana keshi aweze kutoa hela kwenye M-Pesa. Mimi nahudumia wateja wengi, malipo mengi, kununua ruku, kuwanunulia muda wa maongezi, hata kutuma pesa kwenda benki, kuna malipo mengine ya kiserikali unalipa humo. Kwa hiyo mimi nawashauri mawakala wote, wakubwa kwa wadogo, hebu tuwekeze nguvu kubwa kwenye M-Pesa.